Hivi karibuni kama umegundua, Diamond Platnumz amehusika sana katika nyimbo alizoshirikiana na wasanii mbalimbali, hasa hasa wasanii wa lebo yake ya WCB. Amefanya kazi na Harmonize hivi karibuni katika EP yake Hamo ya Afro Bongo, lakini vile vile amefululiza kufanya kazi mbili na Rayvanny, ya kwanza ikiwa ni Mwanza ambayo ilipigwa marufuku kutokana na ujumbe uliokuwemo, lakini vile vile wakaja kuachia Tetema ambayo sasa hivi ni miongoni mwa nyimbo zenye mafanikio makubwa sana kwa Rayvanny, sababu so far hapa tunapoongea ina views zaidi ya milioni 13. Sasa Diamond kama Diamond mwenyewe ni muda sasa hajatoa ngoma yake mwenyewe. So bila shaka sasa hivi mashabiki wake wana hamu sana pia ya kumsikia Diamond katika ngoma yake mwenyewe bila kumshirikisha mtu, bila kufanya kazi na mtu mwingine. Nadhani sasa kwa hiki ambacho amekiongea katika Insta Stories, bila shaka mashabiki wanaweza wakafurahi hivi karibuni kwa kupata kazi za Diamond peke yake. So ameshare hizi voice note akisema kwamba sasa hivi kama ambavyo unajua alikuwa Uarabuni, amefanya show kule. Sasa hivi hii ni likizo ya mwisho kabla ya kuachia hit nyingine. Sasa nadhani kwa mfululizo wa kufanya kazi na watu wengine, bila shaka this time anaweza akaachia ngoma yake yeye mwenyewe. Na kama wewe ni shabiki wa Diamond Platnumz, unapendelea Diamond aendelee kufanya collab na wasanii wengine au ndani ya WCB, nje ya Tanzania ama vipi? Ama unapenda kumsikia Diamond akifanya kazi yake mwenyewe sasa kama Diamond Platnumz? Wewe una mtazamo gani? Lakini so far sikiliza kile ambacho amekizungumza katika Insta stories hizo.
The last vacation before dropping another hit. I swear to God, you guys are not ready, man. Yeah, man, I gotta live life. It's been more than 10 years. It's been 10 years, actually. Dropping hits after hits. So I gotta rest a little bit. You don't need to rush. Then dropping the smash. Now what I mean? You man,
Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.